Nipe mic, let me preach the way you know it. Christ is the king, hao wengine ni wanyonyi. Perishable, wana degrees but wasomi. My father so big doesn't share his glory. Kwenye mwili ni expensive clothes. Ruka katu mbili but righteously broke. Si ati ni dis nawapatia injili isambae na mnapasa kusikia. Ndugu na dada yangu, karibu kwa mara nyingine kwenye MC Bazenga. Tafadhali subscribe. Subscribe, Plug TV amesema usubscribe kwa MC Bazenga for every story that is happening around the world. Usikose kusubscribe, tafadhali subscribe hapo.
Bazenga KE.
MC Bazenga KE.
MC Bazenga KE.
MC Bazenga KE.
Subscribe.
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 Content Taliban.
Allah. Allah.
Hi guys, welcome to my YouTube channel. I go by the name MC Bazenga K, the Content Taliban. Yani, I lead and they follow. Make sure you subscribe to this channel and turn on the notification bell ndo kuwa mtu wa kwanza kujua nikiupload video. And today niko na amazing guest, ni msee mmemwona. Yani sitaki kuongea mingi, nataka tu kuingia direct tupige hii kitu. Ni aje bro?
Fresh fresh bro.
Kwa wenye wamekuona kwa mara ya kwanza unaweza jiintroduce.
Mi naitwa Chief Baba Yao, the only plug in Kenya. Wacha ni introduce mtu tu mbele ya akuja asalimia watu basi.
Chief Okuzo.
Vipi bro?
Bro, nakuheshimu sana, ulinisupport sana wakati nilikuwa na 1600 subscribers and you know that you've been part of my support system, bro. Anakupenda sana, bro.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, I'm humbled. Huu unamjua sio?
Ai, mimi ni fan wako mbigi Kioko bana.
Karibu semeni safara wangu. Chifu yara mano.
Niwe neza mwana.
Akia nani ni mano ko tambuete.
Ekatumine ba, alafu tuongea.
Ito Plug TV ni naye ni maye mbio kilibete wakanangala ambaye kata utaki tuongee
Ni sawa sasa. We yeah bro. Wewe unataka kushine, unataka kushine hapa.
kwa interview yako na Cloud Chase na wewe.
Bana, wewe ishia. Wacha hiyo tabia.
Kujani.
So that is my friend Nicholas Kioko. My name is Chief Okuzo. My brand name is Cliff Harvest. I'm a Plug TV. Cliff Harvest is my jina langu la serikali. And then I'm famously known as Plug TV.
ID.
Yeah.
Okay, Chief Okuzo ama Plug TV. Before uingie kwa media, tungetaka kujua ulikuwa unadu nini kitambo?
Well, before I started being a digital journalist, I was a comedian, a skit maker. Ukienda pale Google tu kwa Chief Okuzo utapata my previous videos. Hiyo unakumbuka around 2018 to 2019, that's when comedy ilikuwa ina take over the internet. People were coming up with the different skits. By God's grace, I managed to be part of the people that were creating content online to make people laugh. Tukiwa na kina Flaco, Crazy Kennar, Brenda Jones, Natalie Githinji, all these people. Tulikuwa na tumeanzisha hiyo wave. And then eventually nikakuja nikafanya ma calculations zangu pale, nikasema acha niingie kwa digital journalism baadaye. Yeah.
Na before uingie pia kwa acting, maybe umepiga mawera zingine hizi za huku kando kando.
Well, mimi like before niingie acting, sijakuwa, yeah, nilikuwa mi, bro, nimepitia mashida. Nimepitia mashida. Mi nilikuwa broker wa masimu buda. Nilikuwa nauza accessories na like I go get some accessories za simu, power banks, earphones, and then I sell it to people at a discount, like at a price. I make profit out of it.
Zilikuwanga za kutoka kwa shop ama zilikuwanga za toka wapi exactly?
Nilikuwa natoa kwa shop na like I had some people who were giving me, so I used to go sell them. Yeah, na alafu nakuja nawalipa baadaye. Yeah.
What is that one thing yenye unaweza sema skits comedy imekusaidia nayo?
Comedy imenisaidia kujenga brand name yangu. So at that time nikianzisha comedy skits, people identified me as Chief Okuzo. Different celebrities knew me from there as a comedian. So nikiingia kwa Plug TV, before I started revealing my face, and ndio baada ya kuona jina sura yangu na wakasema, "Ah, kumbe ni wewe ndo wana ulipotea." Actually the first time like after nime quit comedy, nimeenda missing, when I met with Jalango once again, alinijamia akaniuliza, "Uliendanga wapi? Mbona hujakuwa ukishoot comedy skits?" He was angry. Nikamwambia
Nimekuona, nimemwona mara kadhaa akikumention mention.
So I had to explain myself to him, unajua si hivyo, I was trying to like create another brand. Ndo akakuja akaona and he was so happy about it. Amekuwa akinisupport mpaka sahi.
Okay, ni when ulidecide sasa acha nianze digital content creation sasa?
Like nilianzisha tu hivi kimchezo chezo around 2019 hapo November, December. Nilianzishanga tu kimchezo mchezo tu, and then by God's grace hapo December like ikuja kuishia ndio King Kaka akaachilia Wajinga Nyinyi. So hiyo time ya Wajinga Nyinyi, I took advantage of that trending, nikashoot, nikatengenezanga tu content continuously hadi around sasa 2021 around February hapo March I got monetized na alafu at least nikakuona mazao, yeah.
Wengi wetu tunaingia kwa content creation juu tunataka mahali patatoka do, ka source of income, at least tupate ka job. Wewe uliingia juu ulikuwa haukuwa na job ama uliingia kwa sababu ulikuwa unataka kuongeza another source of income?
Mi niliingia tu hapo nikifanya tu for the sake of doing. I was loving it. I wasn't struggling doing whatever I was doing. So actually pesa ikuwa kwa akili yangu. At that time nilikuwa najaribu kufanya vibarua huku na kule, but money was not part of. I knew it is gonna pay eventually, but I was concentrating on perfecting my name ndio watu wanijue vizuri. So by the time nimeshamaliza kuperfect brand name yangu, nimeperfect kazi yangu, by God's grace sasa watu wakaanza kuni accept na alafu ikaanza kunilipa.
Ningekuuliza hii swali kwanza kitambo but utanisamea. Ulienda high school gani na primo gani?
Well, nimesomea primary kadhaa, nimesomea Ukambani, huko ndo ni kwetu, lakini sasa tumedividiwa wana Wamasai alafu Wakamba. So I used to go to school in primary side za Umasaini, alafu narudi nyumbani Ukambani. So that school is called El Mejoli. But my KCPE I did it at St. Peter's Clevers. Iko hapa tu town karibu na OTC. That's where I schooled. Then after that I crossed the road nikaingia Temple Road High School. Yeah.
Hiyo yenye tu inakuanga tu hapo hivyo.
Hapo hapo tu. Yeah.
Okay, na tunaweza sema what is that one thing yenye ime change kwa maisha yako kutoka uanze sasa PlugTV sasa?
Well, a lot has changed.
Channel yako ya Plug TV.
At least Mungu ameniinua, ninaweza lisha familia yangu na I can take care of my mother and my siblings. I can pay my bills. Na gari iko pale, lakini sisi watu, yeah, gari iko pale. So we are cool, bro. Tumetulia tu, Mungu anasaidia.
Wah! Enyewe unajua mimi nimezoea nimekufuatilia, mimi ni fan wako mbigi na nilianza kukufuatilia tu kitambo hata before ufike 100K. Nimekuwa tu nikikufuatilia mpaka wa leo. Na manze unatu inspire kwa sisi wenye tunaanza content creation.
Thank you, thank you.
Okay, kumekuwa na hizi mambo ya ma content creators wakiinuka wanapatwa na kiburi. Wewe unaona ni nini inafanya wapatwe na kiburi? Kwa sababu wengi wao wamekuwa na hiyo nini?
I think ni because like kiburi, unajua ni ile like ukiangalia zile vitu mtu anafanya and probably you feel like umeshafika, like you're the only source of wewe ndo kusema, it's quite risky kwa sababu mimi nitakuwa mimi ni mtu nimeokoka na kila kitu nafanyanga kulingana na Bible. Ukiangalia Bible inasemanga among seven things that God hates, pride. He hates a pride look. Hii pride look yangu kaa tu mtu ako na kiburi, Mungu anachukia hiyo. So wakati ambapo unaweza kujiona ni kama umefika, be guaranteed utadunda. I guarantee you. You don't need to be a rocket scientist to know the outcome of pride. Utakuja tu kudunda eventually. So at the end of the day, for me to make sure that pride does not enter me, I normally do the things that people seem like, hey, when you're too big to do such a thing. Like for instance, maybe if I was proud, singekuja nikuongeleshe. I could not have interacted with you. Ningekaa tu pale hivi ndio mjue mimi ndio ni PlugTV. But I normally do that thing that people don't expect me to do. And whenever I do that, I'm able to remind myself that Mungu ndo ameniweka hapa. Na kiburi siwezi nikakubali nitawale. Yeah.
One advice kwa wale wase wanaanza content creation, unaweza waambia nini?
Consistency is key. Perfect your game and don't give up. If you want to make it in content creation, make sure you're unique. Just because huu msana anafanya kazi kama hii, usikuje uanze kumcopy, because he has a unique way of doing his thing. So if you do the exact thing he does from how he presents his work, then be guaranteed itakuwa ngumu kwako ku make it. Why? Because you're not unique. But since you want to make it, be unique, identify your niche properly, Be consistent in posting your things, na alafu baadaye Mungu atakusaidia.
Rumors has it that wase wanatumia manguvu mingi ndo wainuke kwa hii nini ya content creation kwa YouTube za giza.
Nguvu kama gani?
Ni ukweli? Unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Mimi situmiangi nguvu za giza, mi wacha niseme mimi natumianga nguvu za mwangaza, bro. Hizo views za mnaonanga hapo kwa PlugTV hazikujangi hivyo. Nikianzanga saa 6 za usiku kwenda kupiga magoti nikianza kuomba, by kesho yake nyinyi itabidi mtajua kwa nini mnakuja kuwatch. Ni maombi yangu inawaletanga. So mimi natumianga nguvu za mwangaza, naenda nawaita kwa usiku kwa giza, naita nawaita mpaka mnakuja mnawatch content yangu. Lakini sijui kama kuna watu wanatumia nguvu za giza, I have not come across any.
Hawaja kupiga vita hivi uka notice wako area?
Mi huwezi ukanipiga vita. Sana sana nguvu za giza, you will collapse, you will die actually. You cannot survive. Mimi nimezingirwa na damu Yesu Kristo kakangu. Hakuna, you cannot threaten me. Be cool.
Relationship status yako hatujakuona ukipost mama pale nini nini, eh?
Semanga mapenzi ni ghasia. Love is bastard, man.
Eh?
Ai, tulifanyiwa character development tukasema kwenda.
Unataka kusema udate ilikuwa mwaka gani hiyo?
Miaka mingi iliyopita, around 2018 huko, lakini Mungu anasaidia tu. Unajaribu kupenda, unajua at that time, right now ukitafuta mchumba, mimi natafuta mchumba mwenye najua this is her. This is like sitaki kudate tu aimlessly. Lakini Mungu anasaidia. Wakati nitaamua kuweka msichana pale kwa mtandao, kila mtu atatii.
Utachukua kifaa.
Mutafurahi. No, of course.
Lakini si wanakusumbua sana kwa DM sahi?
Kuna wale wako tu wanasumbua sumbua every now and then in my calls, but
Tunaweza sema ni negative comment gani ile ushaipata? Ile ilikuwa mbaya zaidi.
well, unajua inakuanga nyingi, but I don't pay attention to them.
Usomangi.
Sisomangi.
Lakini saa zingine sinaonanga una reply.
Kuna zile wana reply, like I don't pay attention to negative comments that much. Sometimes unapatanga mtu ako na machungu. Sasa mwingine aliniongelesha vibaya, nikamuuliza sasa nani amekujamisha? Akaniongelesha vibaya, nikamwambia usijali, nipatie namba yako ya M-Pesa nikutumie ka kitu. And from that time up to now that person is my friend.
What's your hidden talent?
My hidden talent, I'm a rapper, I'm an actor, a script writer, a dancer. Lakini kwa nimetulia.
Unaweza turapia kidogo?
Sasa niwarapia tena.
Kakiasi tu.
Okay, wacha nijaribu ku figure out. Oh, let me try and see. Okay. Nipe mic, let me preach the way you know it. Christ is the king, hao wengine ni wanyonyi. Perishable, wana degrees but wasomi. My father so big doesn't share his glory. Kwenye mwili ni expensive clothes. Ruka katu mbili but righteously broke. Si ati ni dis nawapatia, injili isambae na mnapaswa kusikia. Acha nikatizie hapo.
Si mimi naona uingie studio immediately bana.
Maybe one day probably tutawapeleka nyumbani, ni vile tunakuwa tumetulia tu.
Upeleke wale wengine nyumbani direct.
Hiyo wakati ikifika tunaingia studio na alafu tunaua.
Nguo ikipita pesa ngapi huwezi nunua? Ikuwe ni trouser ama ni t-shirt.
Sasa mimi unajua mimi nanunuanga nguo kulingana na uwezo wangu. Kama niko na 5,000 mfukoni na nataka trouser kama tatu, lazima nitafute nini zile like nguo ambazo zitacheza hiyo budget yangu. Kama Mungu akinibariki sana, si hata kama ni nguo ni 20,000 mimi nitanunua, lakini bado sijafika hiyo level ya kununua nguo moja 20,000.
Now what is the most expensive thing that you own right now?
The most expensive thing, my car.
Your car. Kuna haja tu mention ama tuachane nayo?
Si lazima mention, that is the most expensive thing. Almost above half a million na kupanda.
Hiyo ulinunua mwaka gani?
Haijakaa sana. Ni 2 years ago. Yeah.
Nice, nice. Na tunaweza sema unakuanga mwana biashara pia ama tu?
Mi ni mwanabiashara. Na nafanyanga biashara za like I have a marketing agency that I'm trying to run right now. Yeah.
Na page yako ya PlugTV na managiwa na wase wa Kenya ama ni wa majuu?
Both. Kuna wenye wako UK na kuna wengine Wako Kenya na wengine wako Dubai.
Juu niliona hapo hivyo pameandikwa UK. Ndio maana nimekuuliza hiyo swali.
Yeah.
Okay, tukimalizia, one word to your haters and one word to your fans.
Haters, nawapenda. My fans, thanks so much for making me who I am today. Nashukuru kwa ile support mmekuwa mkinipatia kama kawaida. Mungu awabariki. Ningekuwa na uwezo ningewapeleka date kila mtu. Niwapeleke mahali niwachafue vibaya sana. Lakini sio ubaya, pesa inasumbua. Tukipata pesa labda siku moja tutapelekana date. Yeah.
Sawa, thanks for your time.
Shukran man.
Unaweza ambia wase wa subscribe kwa MC Bazenga KE.
Wambaje ndugu na dada yangu, karibu kwa mara nyingine kwenye MC Bazenga. Tafadhali subscribe. Subscribe, Plug TV amesema usubscribe kwa MC Bazenga for every story that is happening around the world. Usikose kusubscribe, tafadhali subscribe hapo.
Follow me on Instagram, MC_Bazenga_KE. Till next time, I remain number 1, 2, and 3. Goodbye.